Macho yangu bado yamejawa na mshangao na shauku ya kutaka kujionea kila kilichoandaliwa na Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA katika maonyesho ya wakulima Nane Nane yanayoendelea hapa Dole. Leo nimefika kwenye banda la SUZA nikiwa na hamu ya kujua namna chuo hiki kinavyotekeleza dhamira yake ya kumletea maendeleo kila mwananchi kwa vitendo. Nilichoshuhudia hapa kimethibitisha kuwa SUZA siyo tu taasisi ya kutoa elimu ya darasani, bali ni chimbuko la ubunifu na maarifa ya kujikwamua kimaisha. Moja ya mambo yaliyonivutia ni jinsi chuo hiki kinavyompa kipaumbele mtoto wa kike katika dunia inayopambana kumtoa mwanamke kwenye utegemezi na kumwezesha kuwa shujaa wa maisha yake.
Tukio ambalo siwezi kulisahau, mwanzo wakati naanza kujifundisha hili trekta. Wakati najifundisha hili trekta ilinichukua siku, sio siku, ni wiki nzima kulifahamu hili trekta. Wakati najifundisha hili trekta ilinichukua siku, sio siku, ni wiki nzima kulifahamu hili trekta. Kwa hiyo ilikuwa changamoto na nikakaribia kugonga minazi ya watu. Uthubutu wangu ulianzia pindi tu pale ambapo nimeanza kuingia chuo cha kilimo Kizimbani. Nilipoingia tu chuo cha kilimo Kizimbani na kuona zile activity ambazo tunafanya, kwa sababu mimi mwenyewe tayari nimesha practice kutumia jembe na kutumia trekta. Kwa hiyo kutokana na vitu ambavyo nimevifanya pale Kizimbani ndio nikathubutu sasa kuanza na mimi kujifundisha hili trekta na kuambatanisha na hivyo vitu ambavyo vinaweza kunisaidia mimi nikiwa nafanya shughuli zangu. Wito wangu kwamba sio mwanamume tu ambaye anaweza kuendesha trekta, hata mwanamke anaweza katika masuala mazima yote ya kujisaidia katika shughuli zake za
SUZA imetafsiri sera hii kwa vitendo. Wanawafundisha wasichana ujuzi na elimu ya vitendo, ikiwemo miradi ya ufugaji inawezesha kuwa chanzo cha kipato.
Kupitia mradi huu wa ufugaji wa nyuki Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA na ulikopo chini ya Skuli ya Kilimo ya Kizimbani, tumeandaa ufugaji kuonesha njia tofauti za ufugaji huu wa nyuki kwa njia za uboreshaji, njia ya kisasa, ili tuweze kuwawezesha wanawake na watu wenye mahitaji maalum au wenye ulemavu waweze kufanya na wao waweze kufikia hatua isiwe kwamba wanakata tamaa kusema kwamba wanaoshughulika na masuala ya ufugaji wa nyuki ni wale ambao wanajiweza. Hapana. Hata nyumbani mama anaweza kufanya kwa kutumia mfumo huu wa mizinga hii ambayo imekuja ya kisasa, tunaweza tukaangalia baadaye tukaiona, ambayo itakuwa ina stand ya kufikia eneo la kiuno pia kwa ajili ya kufanya zile shughuli zote, ikiwa tayari washavaa zile maguo za kujizuia kutafunwa na nyuki. Kwa hiyo ni njia pekee ambayo tumeamua kuonesha katika maonesho haya, ili mradi kuwapa nguvu wanawake na vijana ambao wana mahitaji maalum katika ufugaji wa swala hili la nyuki.
Kwa mfano, wazo la kutumia ng'ombe kama nyenzo ya kumwezesha mama kujiendesha kimaisha ni ubunifu unaonyesha mawazo mapya ya kilimo na ufugaji wenye tija.
Katika banda letu hili pia tuna ng'ombe. Ng'ombe huyu tumempa jina kwa maana ya ng'ombe wa mama. Ni sio sababu kubwa, si sababu tu kwa sababu ni mama ambayo tumemkusudia, ni kwa sababu ya kuwa na ng'ombe wa familia, anaweza akakaa nyumbani akasaidia uchumi wa nyumbani, kumsaidia baba, kumpunguzia majukumu makubwa ya maisha. Kama tunavyojua maisha sasa hivi yamekuwa magumu kidogo. Kwa hivyo tuna uwezo, tunashauri kwamba pia tunaweza tukaweka ng'ombe nyumbani, mama na watoto wakawa wanamhudumia pale, hata kama watatafuta mfanyakazi ambao wakusaidia shughuli za ukataji majani na zile shughuli ngumu, lakini akiweko pale watoto au na mama wao watakuwa wanasimamia ule uzalishaji wa ule mnyama wetu pale akiwa nyumbani. Kwa hivyo tumeita ng'ombe wa mama kwamba ni ng'ombe wa familia. Baba anatoka kwenda kutafuta riski upande mwingine, lakini huyu ng'ombe anajaribu kukidhi yale mahitaji ambayo yatakuwa kuna gepo ambayo limepungua katika kuongezea kipato cha familia, kama vile ada za skuli, lakini chakula bora kama vile maziwa ambayo yanatokana na ng'ombe huyo. Lakini kwa wale vijana ambao watakuwa wamemaliza shule hawana ajira au wako likizo, watapata kujishughulisha kuweko na yule mnyama pale nyumbani. Lakini pia mama kwa muda ambao atakuwa hana shughuli za kufanya baada ya kupika na kulea watoto, pia naye anatakiwa ashiriki katika uzalishaji wa familia kupata zile riski au chakula cha kulea familia pamoja na ada na vitu vingine. Kwa hivyo tumeshauri jamii nayo inaweza kaanza kuweka shughuli kama hizi nyumbani, baba akaenda kufanya shughuli nyingine na wao wanachangia katika kipato, mtoto na mama wakishirikiana, basi wanaweza wakapunguza ule ugumu wa maisha.
SUZA inaonyesha mbinu bora za ufugaji wa kuku unaohitaji gharama ndogo lakini una faida kubwa, pamoja na ufugaji wa nyuki ambao wengi hudhani ni hatari, lakini hapa unaonyesha kama fursa ya ajira.
Pia tuna ufugaji wa kuku. Kuna kuku hapa wanyama ambao pia tunawafundisha vijana wetu wakati wako chuoni, lakini pia tuko hapa katika maonesho ili kuwafundisha Na kujifunza sisi kutoka na wakulima, kwa sababu tunaamini kwamba wakulima nao wana uzoefu mkubwa na taaluma mbalimbali, wanajifunza katika njia tofauti kulingana na njia za kisasa. Kujaribu kuwafundisha watumie njia hizi hapa bora za ufugaji wa kuku, ikiwemo hii wire flow. Unatandika waya wa aina hizi hapa ambazo zinajaribu kuepusha moja kwa moja ile kukutana baina ya kuku na kile kinyesi chao, ambao ndio kinasababisha magonjwa mara nyingi sana, ambacho kinaweza ikapotezea gharama ya matibabu, lakini vifo kwa hawa kuku wetu. Kwa hivyo ukiangalia unaona walivyo safi na wako na afya njema, kwa sababu tumeepusha moja kwa moja ile kukutana na kile kinyesi chao. Kwa hivyo njia hii ni bora nayo ambayo inawapelekeshea wakulima kupata kipato zaidi, kwa sababu wameepuka gharama za matibabu za mara kwa mara, lakini kuku wao wanakuwa vizuri kwa sababu hawapati kuugua mara kwa mara.
SUZA inatilia mkazo wa elimu ya mimea tiba, jambo ambalo linasaidia kulinda urithi wa tiba asilia katika enzi hizi za maendeleo ya teknolojia ambapo uelewa wa mimea hiyo umepungua.
Kwa mfano kama hapa tunayo hii hapa pamba nini mzalia nyuma, pamoja na hii hapa inaitwa mdatu. Hizi ni mahususi, yani ni dawa mahususi kwa ajili ya tumbo, na hii pia vile vile inatumika kwa ajili ya tumbo, lakini hii pia ina matumizi mengine binafsi ambayo kwamba tunaweza kusema tunaweza kutumia kwa ajili ya kifua au pengine maradhi ya vidonda vya kawaida pia tunaweza kutumia. Lakini vile vile tuna mboga za asili ambazo watu wengi walikuwa wanazidharau au wanazipita katika mitaa, wengine wanazitumia labda kama magugu, wanazing'oa kwa ajili ya kuzitupa, ila tumewawekea kwa ajili ya kwamba watu wakumbuke kwamba bwana, tunapoishi si lazima kwamba uende sokoni kununua mboga, unaweza kuishi hata mtaani kwako au hata nyuma ya nyumba yako unaweza kupata mboga ukaitumia na ikawa ni tiba binafsi kwa ajili ya afya na lishe ya mwili wako.
Kwa hakika chuo hiki kimelenga kuhakikisha kuwa mwanafunzi anayehitimu hawi msomi tu wa nadharia, bali ana uwezo wa kujiajiri na kumudu maisha yake kwa maarifa ya vitendo aliyoyapata. Na hapo ndipo ile nadharia ya SUZA ni kichocheo cha mabadiliko katika jamii inapodhihirisha maana yake halisi. Makala hii imeandaliwa na Mahdi na kusimuliwa nami Hamis Juma. Shukran za dhati ziende kwa Jabir Ridwan Kasim aliyebeba jukumu la kukusanya picha mjongeo katika makala hii.